Na appeal, naomba tupate mbunge, tuendelee na jimbo letu hili, na nasema kabisa bila uoga, bila kificho. Nimekaa naye sana, nimekaa naye sana mbunge wetu huyu mtarajiwa, yuko vizuri, mpeni kura, kuwa na imani naye. Msimhukumu mtu ambaye bado hamjamjaribu, msimhukumu mtu ambaye hamjamfahamu vizuri, wampe nafasi. Na naamini kabisa, kwanza ni mtu msikivu huyu, alafu inavyoonyesha ana malezi, inavyoonyesha ana malezi, alafu pia ni msikivu, ukimshauri anashaurika na hajikwezi na hana ile tabia ya kuonekana yeye anajua kuliko mtu mwingine anavyojua. Kwa hiyo mimi naona atakuwa huyu ni mtu mzuri kwenda na wananchi na kuwasikiliza hata na kero za wananchi. Hilo limekaa vile. Lakini naomba twende nje ya CCM kwa sababu huko ndio kwenye kura, huko ndiko waliko watu wengi. Kuna watu ambao ni wanachama, kuna watu wengine walitoka kwenye chama, kuna watu wengine hawajawahi lakini ni wapenzi wa CCM.
Ndio.
Kuna watu wengine ni wapenzi wa wagombea. Sasa mimi niombe kabisa hilo walitizame. Lakini pia la tatu, ndugu zangu wana Bukoba, kama alivyosema mwenyekiti hapo, tufanye kazi, tufanye kazi, tupate riski, tufanye kazi, tutizame famili zetu, tufanye kazi, tutizame watoto wetu, tufanye kazi, tuone tunapiga hatua namna gani, kwa sababu maendeleo ya taifa yanaanza na mtu mwenyewe, yanaanza na mtu binafsi.
Mm. Mm.
Tutoke pale, tunakwenda hatua kwa hatua. Sasa hii mimi naiomba kwa nia njema, njia njema. Inafika mahala mtu unakuwa na ile kama frustration ya kuona kwamba nia njema ipo, watu wapo. Kwa hiyo mimi ni appeal kuliko kitu kingine chochote, kwa appeal wana Bukoba, na waomba tafadhali, mtakuwa na mikutano mikubwa, na niwaombe wale ambao mnatia chokochoko eti mikutano isifanyike, eti watu wasihudhurie mikutano, Mungu atawaaibisha tena hapa hapa duniani. Narudia, sisi tuna nia njema, tuna nia ya kujenga. Wewe una nia ya uovu na kinachosikitisha ni wana CCM sisi wenyewe. Wewe unakwenda kupiga fitna, unapigia watu simu kwenye makata, msije msije. Gari zimekwenda kule wana, alafu huyu unajua inasikitisha, huyu kijana huyo nemtaja huyo anasema oh, gari zilikwenda, gari zikarudi tupu.
Yes.
Sasa mimi nikawa wewe umejuaje? Na kama zimerudi tupu, wewe si mwana CCM, wewe si ni kiongozi, si lazima utajaribu kutafuta ni kwa nini? Kumbe wao wenyewe ndio wanashiriki kuwachochea watu wasije katika mikutano. Lengo ni nini? Alafu wakitoka huko wanasema huyu nani Mtasingwa tunamwombea kura, bwana, unafiki huo nyie vijana. Msituvunje moyo. Sisi wazee tupo na wazee wengi wapo na wapenzi wa CCM wapo. Na mwenyekiti, usikate tamaa, pambana.
Siwezi. Siwezi kukata tamaa.
Wanahabari na nyinyi msikate tamaa, Kasibante msikate tamaa. Na naomba niwashukuru nyote nyote kwa ujumla wenu. Unajua nilipoingia Shamira sikumtaja, nilitaka nije nikutaje mwisho.
Mm.
Mama na wewe humo humo chumbani. Kwa hiyo jamani, mimi nawashukuru na nawashukuru sana
Mm. Naam.
Asante.
na Richard nakushukuru. Najua mnapigwa mishale ya kutosha, lakini ngozi zenu zimeshakuwa ngumu ngumu.
Hatari sana. Kukaa kimya huwa ni jibu pia.
Kabisa, na ni busara wakati mwingine,
Mm.
Yeah.
Mm.
sio kwamba kila kitu lazima ukisemee. Basi mimi kwa upande wangu ninawashukuru kwa kunihosti, nasema asanteni, lakini bado tupo, tutakuwa
Mm.
Yeah.
tunakuja kuja,
Inshallah, karibu sana.
Juzi tuliwaambia wakati tunamaliza.
Leo mkutano uko Bukoba pale Gengeni kwa mzee Pons pale.
huko Bakoba, Bakoba. Msikose bwana, mje mjitokeze, tumpe sapoti, msikilize mbunge wetu mtarajiwa anavyoweka mambo, anavyoweka sera zake.
Mm. Mm. Mm.
Na wako viongozi wengine nafikiri wa kitaifa na watakuwa bado wapo au nafikiri watakuwepo.
Mm.
Bwana Mwandri sijui kama yupo, lakini hodari sana, hodari
Mm.
Wa maneno.
ana hodari
Hodari sana wa maneno. Sukuma ndani.
Wasukuma ndani.
na ni Ana uzoefu wa kutosha.
Yes.
Kwa hiyo na wengine ambao tutakuwa, nashukuru sana jamani.